Bwana, tayari Yanga mabingwa mara mbili mfululizo kombe la FA. Yanga wanafunga msimu kibabe. Mabingwa mara mbili mfululizo kwenye NBC Premier League, fainali mara moja ya shirikisho barani Afrika, na leo hii wanatetea ubingwa wao wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga, jina lako nani kwanza?
Naitwa Benson Simon Tatala, maarufu Benson Eskimo. Nimetoka Dar, tawi la Mbezi Msakuzi. Najua wengi hampajui, mtaisi Msakuzi Buza, Msakuzi Mbezi. Pale stendi ya mkoa ilipo kidogo, kilomita 2 kilomita 3 pale ndo tupo sisi.
Bwana, leo bila Mayele Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. Nataka uniambie mchezo wa leo kwako ulikuwa ni mchezo wa kawaida ama ulikuwa una hofu kidogo na Azam?
Mchezo wa kawaida sana, wa kawaida sana. Mayele yeye, bila Mayele watu wanashinda, na umeona leo aloshinda sio Mayele, umeelewa? Sio timu zile za kuunga. Baleke kasimama hapa na mbamiza, goli linaingia, umeelewa? Timu inaweka bilioni 20 inashindwa kumsajili mchezaji wa milioni 500. Manzoki kaenda China, na huyo Manzoki mwenyewe yani msimu mzima jana ndo kashinda goli 2, milioni 500. Simba na bilioni 20 wameshindwa kumsajili Manzoki kweli? Na hawa wataonesha yani back to back miaka 10 kama alosema Manara. Mungu wangu mimi namunga Manara nyuma. Simba akichukua ubingwa mimi na yeye nife. Sio Manara na mimi nife. Miaka 10 back to back. Ligi kuu sio Azam miaka 10. Watatujua.
Miaka 10 ijayo ubingwa wa kwenu, si ndio?
Back to back miaka 10 mjomba.
Unayatupa.
Hatani. Tutani mjomba. Sasa kama wewe una bilioni 20 umewekeza kwenye timu, Manzoki inahitajika milioni 500 tu. Wewe unajua bilioni 20 mjomba? Bilioni 20.
Inatakiwa milioni 500.
Milioni 500 mjomba, bilioni 20 unaelewa?
Naielewa shekhe.
Bilioni 20.
Naelewa shekhe.
Haya, wewe unashindwa kumsajili milioni 500. Milioni 500 hata bilioni 1 haimalizi. Unashindwa kumsajili Manzoki. Hapo Manzoki wa China ndo kashinda jana goli 2.
Kashinda jana.
Ndo jana kashinda goli 2 msimu mzima Manzoki. Sijui kama hajamaliza au amemaliza, ila ndo jana kashinda goli 2.
Sawa shekhe.
Kweli?
Kuna mtu alikuwa ananiambia hapa kwamba Azam ameingia kwenye ugomvi ambao umuhusu. Kuna mtu nyinyi mlikuwa mnamtaka Tanga hapa. Ni kweli Azam amevamia ambako hapa muhusu?
Hapana. Azam kuna kitu kimoja tuliuliza sana muda. Faisal wanamtaka Simba, wanamtaka Azam. Azam wamezilisha wazi baada ya ugomvi mama kuamulia. Na sisi tunamheshimu mama.
Mama kamulia ugomvi.
Tunamheshimu mama. Mama tunamheshimu na mama tutakuheshimu sana. Mama amesema tuamue ugomvi uishe. Sawa, tumeamua. Azam ameamua amchukue yule mtoto. Ila sisi huyo Kiple akikaa huko kwao, mimi mniite mbwa.
Kiple kuna Yanga, si ndio?
La, mniite mbwa na sio Kiple. Wa kwetu tutamnulia mama. Tunataka na Kiple aamue na yeye. Atukatalia sisi mama, tajua haja balance mzani.
Faisal yuko Azam shekhe.
Ndo najua, ndo nachokwambia.
Mtakie heri, mtakie heri.
Faisali, kila la heri, nenda mdogo wetu kapambane. Ila ujue hapa Yanga wewe utarudi kwa vyovyote. Uwe mzima uwe mbovu wewe utarudi. Faisal wewe utarudi mdogo wetu. Yanga tuko Yanga kabla ya JSM, kabla ya Garibu. Yanga tuko hapa na Manji. Manji kila mechi anakuja. Kila mechi anakuja na hapa yupo.
Hapa yupo.
Yupo Manji.
Wanasema atapiga U-turn kule, mtoto atakwenda Msimbazi.
Mjamuona? Hapana.
Faisal atapiga U-turn kule, atakwenda Msimbazi.
Yupo. Alikuwa tajiri yetu huyo. Aende.
Wanasema atapiga U-turn Faisal.
Aende ndo atajua ilana hii tunampa sisi. Atajua huyo mtoto.
Utamaliza.
Atajua. Atajua Faisali. Atatujua sisi Faisali. Sisi wana Yanga na mapenzi yake naye. Sawa, akaondoka kiubabe kisa ugomvi wa mtu mmoja. Ila si tupo.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.